A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi kalimatul mu'tasimin wa maqalatil mutaharrizin. Wa a'udhu billahi ta'ala min jawril jahilin wa kaidil hasidin wa baghi dhalimin wa ahmaduhu fawqa hamdin hamidin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uhayikum bimillati islamia wa tarbiyati wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wazazi na wanafunzi tuliohudhuria hapa katika hafla ya wadogo zetu ama vijana wetu ambao walikaa hapa kwa miaka 4 na hivi sasa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu insha Allah wanaenda kumaliza masomo yao katika hatua ya sekondari. Hii ni jambo zuri na hatuna budi kusema mashallah. Tuseme ni mashallah. Tunaweza tukajiuliza ni kwa sababu gani labda tunaweka hizi sherehe? Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anatuambia katika juzu amma, sikumbuki ni sura gani, lakini anasema fa amma bi ni'mati rabbika fahadith, hakika siku zote unapopata neema ya Mwenyezi Mungu basi ihadithie, itangaze, sema mimi nina neema ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana tunaambiwa siku zote kwamba watu utapokuwa Mwenyezi Mungu amekuneemesha kwa neema ya mali, alafu ukaishi katika hali ya kimaskini, wewe utakuwa umemkufuru Mwenyezi Mungu. Sasa ni hivyo hivyo, tumekaa miaka 4, safari ni ndefu. Kuna watu wengine wameshuka kwenye safari hiyo, kwenye hilo gari ambalo tumepanda kwa miaka 4 kwa sababu mbalimbali, kwa mitihani ya Mwenyezi Mungu, na kuna mitihani ambayo imesababishwa na shetani, na pia na kuna mitihani ya walimwengu. Lakini wewe yote Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake akakunusurisha na hadi leo unaelekea kumaliza. Sasa hili si jambo dogo. Sasa kama si jambo dogo, unatakiwa ulitangaze. Tunatangazaje? Kwa kusema tumemaliza. Tukusanyane kama hivi na tuambie kwamba sisi tulikuwa hapa kwa miaka 4 na hatimaye leo tunaelekea kumaliza. Na ndio maana ya shughuli kama hizi. Na Mtume akatuambia siku zote tusherehekee kwa yale tunayoyapenda. Na sisi ni Wazaramo wengi tunapenda haya mambo, maulidi, sherehe sherehe. Kwa hiyo kama hivi tumeweka tunajumuika pamoja, ni jambo zuri. Hilo ni jambo la kwanza nataka nizungumze. Jambo la pili nitazungumza kwa sababu mimi hapa ni mgeni, nimekuja, nimealikwa na maustadhi wenzangu ambao wao ni walimu wa hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mtume wake anasema al-ulama warathatul anbiya, siku zote maulama, viongozi wa dini katika maisha yenu ya kidunia, hawa ni warithi wa mitume. Yaani mtume aliishi katika hii dunia, alipoondoka kamwacha mrithi wake ni ulama wa dini, afanye kazi yake kwa niaba yake kipindi yeye hayupo. Mtume akaendelea kusema faman akramahum, yeyote yule mwenye kuwakarimu hawa maulama, hawa viongozi wa dini, fakad akrama Allahu wa rasulahu, kwamba huyo atakuwa amemkirimu Mwenyezi Mungu pamoja na mtume wake, hata kama hujamuona. Kwamba tumeona, japokuwa mtume hatujamuona katika enzi zetu, lakini tuna uwezo wa kumkirimu mtume kwa kupitia maulama, kwa sababu wao ni warithi wa mitume. Lakini kwa kusikitika sana, katika maisha yetu Hakuna watu wanaopata tabu ama watu wasioeleweka wanachukuliwa katika jamii kama hawa maulamaa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ikiwa Mwenyezi Mungu amesema kwa kirimu maulama ni sawasawa utakuwa umenikirimu mimi. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyekuumba wewe na aliyeumba hii dunia, kwa kumkirimu ulama, kwa kumjali ulama, kwa kuonesha takrima ya hali ya juu, utakuwa umemkirimu Mwenyezi Mungu aliyekuumba wewe, na bado anazidi kukupa ulinzi kwa neema zake mbalimbali pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili ni jambo kubwa sana, ni jambo kubwa sana, si jambo dogo, na sasa kwa wale watu waliokuwa na imani. Lakini kama hauna imani, hili jambo utaliona la kipuuzi, halina maana yoyote. Lakini ikiwa jambo la kipuuzi, kwa nini mtume wetu amesema kunikirimu mimi hata kama nitakuwa nimekufa, basi utapitia karama yako kwa kumkirimu alimu din, kiongozi wa dini.